Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Sifa inasababisha upewe ambavyo hujaviomba kibinadamu kabisa, kikawaida. Yaani huku duniani wanaitwa wapambe. Ushakusikia neno wapambe? Ni watu wanaomsifu mtu, kazi yao ni kumsifu mtu fulani, wanaitwa wapambe, kwa sababu unayemsifu atakupa hata kama hujamuomba. Ni kawaida tu. Sifa inakufanya uwekwe karibu zaidi ya wengine kwa unayemsifu. Yaani unayemsifu huwa ana tabia ya kukuweka uwe karibu yake mara kwa mara. Kinyume chake, unayemlalamikia na kumuona hawezi, anakuweka mbali mara zote. Kwa kumbe, ili niwe karibu na Mungu ni msifu. Nikimsifu ataendelea kunisogelea. Kumbe sifa inamleta nani? Unayemsifu karibu na anayesifu. Kumbe unapomsifu, sifa inamvuta kuwa karibu na anayesifu. Ni akili ya kawaida tu tuifikirie kwamba kumbe tunapomsifu Mungu huwa anatukaribia zaidi. Maandiko yanaweka wazi kwamba anakaa katikati ya maombi, si sawa eh? Okay. Sasa, na wale wanaofikiri nikiomba sana na kuwa karibu na Mungu, maana ipo hiyo dhana kwamba nikiomba sana na kuwa karibu na Mungu, lakini si kweli. Nikisifu sana na kuwa karibu na Mungu. Sasa kuna tofauti hapa. Kuna watu wanafikiri sifa ni mpaka drums zilie na vinanda vilie, wanaiona hiyo ndio sifa. Unaweza ukaomba sifa, yani uko kwenye maombi huku unasifu, hata hiyo inamleta nani? Inamleta Mungu. Niliwahi siku moja kumsifu mahali, na nitaeleza ka story yaka. Nimemaliza Bible school huko Kenya, nimekuja Arusha, bado sijajua niende wapi nifanye nini. Nimehifadhiwa na mtu huko Kijenge, tunakaa room moja na yeye. Mtu huyo alikuwa ananipimia kuomba kwa sababu yeye ndiye alikuwa analipa kodi. Kwa hiyo amechoka, ametoka kwa kazi zake. Usiku nikitaka kuomba, ambia mwisho saa 4 unanisumbua, kesho nadamka kazini. Kwa hiyo ilikuwa tukishamaliza kupika pika mbachela pale, napiga piga maombi, kishafika saa 4 naambiwa mwisho. Nikiendelea 4:30, 5, yani nabahatisha bahatisha. Mwisho umefika. Sababu chumba hiki kimoja na mwenzangu anawahi kazini, amechoka kazi zake za kawaida. Sasa nikijaribu tu kuamka usiku, naamka namvizia amelala, alafu ninaomba, nikiomba naweka mdomo chini ya godoro ili yale maneno yamezeke kwenye godoro. Sasa Roho Mtakatifu anashuka naanza, I said nitakuachia chumba. Nitakuachia chumba sasa hivi. Kwa hiyo inanisababisha nikatishe. Siku hiyo sitasahau, ili niende kwa kiini cha story hiyo. Akapata kazi Mererani ya siku hizi. Nikasema sasa ninakomoa. Nakomoa kwa maombi. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unayepata muda wa maombi hutumii wewe. Kuna wengine, unajua kuna mke wa mtu hapa haruhusiwi hata kuangalia gospel. Na ni leo watumishi wa Mungu. Kuna mke wa mtu hapa haruhusiwi hata kuangalia nyimbo za dini kwenye TV, ila ameokoka. Yuko hapa, lakini wewe uko huru, zipo unabakia na makatuni na kadhalika. Anyway, wewe tusonge mbele. Sasa nikakomoa siku ya kwanza, nikakomoa, nikaomba. Siku ya pili nikasema siombi, na nena maneno ya kumtukuza Bwana. We akaja, alikuja kiasi ambacho nilimuomba aondoke, maana anatisha.
Alikuja kwa kiwango ambacho nilifungua ile nyumba niliogopa, nikaacha mlango wazi nikifikiri atatoka, hatoki. Maana sio mtu kwamba unamsukuma huko. Uwepo ule ulikuwa wa ajabu sana. Unajua Mungu anatisha. Ukikutana siku moja nilikuwa ofisini, dada mmoja tukaomba naye, tunaomba tunaomba, ana matatizo yake mengi. Tukaomba tukaomba, tukaona mambo hayaendi. Baadaye tulikuwa tunamsifu Mungu naye, tunamsifu naye pale ofisini, tunamsifu Mungu naye, tunamsifu Mungu naye kama masaa 4 tunamsifu Mungu naye, tunamsifu Mungu naye. Sasa nikasikia sasa Mungu ameshuka, tuombe. Nikaanza kumwambia, baba, baba, naona kitu cha ajabu. Ananiambia, unaona nini mwanangu? Anasema naona kuna kiti kimeshuka. Glory to God. Alafu kuna mtu amekikalia. Anasema hicho kiti kinafanana, unaona baba, zile karatasi za foil zile, kinatoa mishale mishale kama zile karatasi za foil, kinang'aa. Alafu naona kama kuna mtu amekaa. Baba, naona kuna mtu amekaa. Nikamwambia sasa mwanangu, huu ndio wakati, mweleze sasa hitaji lako, mweleze. Haya baba, haya haya. Anaanza baba, baba, wewe unastahili, umeshanifanya. Wewe eleza shida zako, kwani anaweza tena? Kwani anaweza tena? Unajua tunamlalamikia kwa sababu hatujui amefanya mangapi kwetu. Wengine leo mngekuwa labda mkatwe na matoyo huko miguu, wengine leo yani light tungeona anafanyaga nini kwa maisha yetu, maombi yangekuwa machache, sifa zingekuwa nyingi. Namwambia omba wewe, omba, mweleze ile. Sasa ameshashuka. Ana haya, ngoja nimwambie baba, ngoja nimwambie baba, nisamehe mimi vipi tena? Anaanza kuomba toba. Vijana watatu tunawakumbuka, Shadrach, Meshach na Abednego. Wakatishwa kwamba Bwana, nyie tutawapeleka kwenye tanuru la moto. Wakamwambia yule bwana, tuna uhakika na Mungu, tuna uhakika naye, hatuna mashaka naye, tutamsifu ndani ya ule moto na tutamuona ndani ya moto. Tuna uhakika na Yesu. Sasa ukimwona Yesu unasahau chakula. Muulizeni nani? Petro, wakati wa Bwana wa Elia na Musa wameshuka pale, alisahau hata yatakaa wapi. Vibanda vingapi chake alikitaja? Yaani yeye hakutaka makazi, maana alikuwa amekutana na watu wenye taraja. Kutana na watu wenye mahela duniani, hawahangaiki sana na saluni, hawahangaiki sana na nini? Na saluni. Hawana muda. Mamipango yapo, na ndivyo utakavyokuwa katika jina la Yesu. Hawahangaiki na umbea wala kukwazika hovyo. Ukishaona mtu anayekwazika kwazika hovyo, jua ni jobless. Anao muda usio na kazi wa mawazo yake kupelekwa kwenye makwazo. Wewe una mipango ambayo mahela yanaingia, unasikiza tusi la mtu litakufanya nini? Siendelee kutukana huko. Lakini ukitukana huna cha kufanya. Ameniambia vile. Una muda wa kuwaza lile tusi, sawa? Hivi kwa nini ameniona vile? Hivi kwa nini ameniambia vile? Linaendelea kukuchoma. Hivi kwa nini ameniita vile? Kwa sababu uko kule nyumbani na vitoto unafuafua tu, au uko kule kwenye nani na rafiki yako mnaongea ongea, au uko barabarani, ameniambia vile. Lakini umekaa simu inaita, alo, tayari mzigo umeshuka. Umeshashuka umeshashuka. Hapa tulipo tuko bandarini, tunataka kupokea container 3. Sawa. Umekaa, sawa, tayari pale Amsterdam tayari mzigo umeenda. Unawaza makwazo. Muulize mwenzako, utawaza makwazo hapo? Ya ni makwazo ya nini? Umekwazwa wapi unapokea mizigo Amsterdam? Umekwazwa wapi? Umezuiwa wapi? Sifa ni silaha zaidi ya silaha zote. Kumbuka pointi ya kwanza nilisema sifa inafanya nini? Inakupa majibu hata kama hujaomba. Hebu mwambie Yesu, Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, unatisha. Sema tu hivyo uone. Anakaa katikati ya. Kwa sifa inakupa kama hujaomba. Na mimi nikasema sifa inakusogeza kwa unayemsifu. Sifa inakusogeza kwa unayefanya nini? Karibu na unayemsifu.
Ni kawaida ya sifa. Uliachwa, ulitelekezwa, umekuwa mbali, umetengwa, watu hawakufahamu, wewe msifu mtu tu. Msifu mtu tu. So, yeah, amjui bwana, yule diwani wetu yule. Oh, yule jamaa anapiga kazi. Asikie. Utashangaa tu. Sasa katika ile kamati ya watu wa kuangalia mahesabu ya kijiji, mwekeni dada Namnyaki. Kwa kifupi, hapendagi maombi. Bwana hapendagi maombi. Ndio maana huwa anajibu kabla ya nyie kuomba. Unasema maana ya mtu kujibu kabla ya kuomba? Hataki. Hapendi mtu, yani hajisikii vizuri ukiomba. Hata wewe mkiwa na mtoto wako hupendi aombe ombe, unatamani umpe bila kuomba. Si sawa? Ndio tabia ya hata mimi, yani sipendi eti dadi nunulie soda, sipendi, natamani ninunue soda mimi kabla ya kuomba. Na ndio maana maandiko yanatuweka wazi. Sasa sisi tunafikiri credit ni kuomba. Na siku moja nikafundisha nikasema, kipimo cha muombaji sio wingi wa maombi, wingi wa siku za maombi, ni majibu yanayotokana na maombi. Ukimuita mtu muombaji sio kwa sababu unamuona amepiga goti anatoa machozi. Yaangalie maisha yake na kile kinachompigisha magoti. Maana unaweza ukawa msemaji na mlalamikaji kwa Mungu, usiwe muombaji. Ila tunampima muombaji kwa majibu. Aisee, bwana muombaji, bwana muombaji, majibu yanayotokana na yale maombi. Kwa sababu unaweza ukawa huombi, unafikiri unaomba. Sawa eh? Unafikiri unaomba lakini huombi. Kwa sababu si kila maneno yanayotoka kwa watu ni maombi. Vingine utashangaa sana. Niko kule Kaloleni miaka hiyo ndio ni kijana tuko kwenye mkesha, nazunguka nazunguka na mtafakari Bwana, nasikia mtu analia machozi pale, anaomba anaomba, nikasema my God, yule ana upako. Mbona mimi sina upako kama ule? Nikasema ngoja nisogee sogee tu karibu na yeye ili ninyonye nyonye, yani nisikie ananiambukiza ambukiza. Nasogea nasikia analia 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 analia, anasema hivi, Baba, yule mume wangu amekuwa kikwazo kwangu, naomba umtwae, mtwae. Ndio alikuwa anayatamani ya kumsogelea, mtwae, mtwae. Kwa kuna vitu vingi watu mnapoona huko kanisani wanalia huku wanatoa machozi, mambo ni mengi. Mambo ni mengi sana. Mambo ni mengi sana. Tunachokiangalia Grace wa mwaka jana na wa mwaka huu, tofauti yake ni nini? The bonge, mtoto wa Mungu yule, muombaji yule. Jina la Bwana libarikiwe. Tunachokiangalia namna yake wa mwaka juzi na mwaka huu. So yule ni muombaji. Yule ni muombaji. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wewe kila siku unapeleka barua za maombi tu kwa makampuni. Huitwi interview, huitwi kazi. Ina maana huna qualification, isn't it? Huna qualification. Kwa unataka kazi lakini una nini? Qualification. Kijana wangu mmoja ndio nimeanza kanisa mwaka 2000 na mwanzoni mwa mwaka 2000, 2002, 2003 hapo. Ameokoka 2003. Nikahubiri, nakumbuka semina moja ilikuwa inaitwa Yesu ni Rafiki. Ilikuwa ni title hiyo. Akaokoka, alivyookoka kasikia uamsho, wakakesha hapa kanisani siku tatu. Alafu baada ya siku tatu anambia, Pastor, naenda kutafuta kazi UN. Nikamwambia, nani? Vipi? Pastor, niache. Nimefunga siku tatu naenda kutafuta kazi UN. Nikamwambia, okay. Unaenda kutafuta kazi ya usafi? Pastor, naye hakuna watu watatoka huko nje ya nchi waje hapo waendeshwe na Land Cruiser. Naenda kutafuta kazi UN. Nawaambia true story. Naenda kutafuta kazi UN. Nikamwambia, naenda kutafuta kazi UN, niacheni. Nikamwambia, halo, hebu msindikize mwenzako asiende mwenyewe, maana kule kuna maaskari.
Kule kuna maaskari. Naenda kutafuta kazi UN. Wakati huo ndio UN imeshamiri hapa Arusha, magari kwa barabara bu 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 bu, yani watu wa UN hapa Arusha ni kama wametoka mbinguni mbinguni hivi. Kwa hiyo naye akaona shida yote ya nini, naenda kutafuta kazi UN na mimi. Basi akaenda pale getini, kafika, anaulizwa habari yako bwana, asema salama. Anaulizwa kwa kimombo kidogo, what do you want brother? Nimekuja tu hapa, kuna kazi yangu. Okay, umeitwa? Nafasi yangu iko hapa ndani. Hapa lazima muheshimu Bwana. Una barua ya appointment? Nieleweni, nimekuja hapa, kuna kazi yangu hapa. Biblia inasema nitafanya njia pasipo na njia. Kukati story, baadaye tu alisukumwa pembeni na akarudi. Kwa nini? Ukiomba uwe na vigezo. Nitafundisha siku moja. Ukiomba uwe na vigezo. Ukiwa na vigezo hata utaomba. Kabla ya kuomba mnape wangapi? Sasa vigezo ni nini? Sifa. Msifu Bwana. Amen. Vigezo, muinue Bwana, tukuze Bwana, ndio atafanya njia pasipo na njia. Maana ni yeye anayefanya njia, si hujifanyii njia. Yaani hujipeleki UN, yeye anakupeleka. Na leo watumishi wa Mungu, anafanya nini? Njia, anakukalisha na wakuu. Nakumbuka natoka Kilimanjaro naenda huko Shinyanga shuleni, napita pale Kaloleni kanisani, unaingia pale watu utafikiri wazungu wazungu huko Arusha. Mimi nimetoka Upareni huko kijijini, na mimi najiona kama kapanzi fulani. Kapanzi fulani. Naenda zangu Shinyanga, narudi, nasema Mungu, siku moja kweli nitakuwa karibu na hawa watu hawa. Nikamtumikia Bwana, nikaliinua jina la Bwana. Siku moja nakumbuka ilikuwa zamu ya kuhubiri Askofu Zakayo Mbaga. Yeye amenisikia huko Same, akamwambia wazee wa kanisa wenzake, naomba hii wiki yangu nimpe oke. Nakumbuka siku nilitafsiriwa na Ondo wa New Life Band, maana ibada ilikuwa inatafsiriwa kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza. Nikafundisha haya ndiyo majina ya mashujaa watatu aliyokuwa nao Daudi. Nikaanza kuyasema. Nilikuwa naambiwa hata watoto walikuwa hawanyonyi siku hiyo. Watu walikuwa hawaendi washroom siku hiyo. Maana wakati nilikuwa kijana, nina upako, sina vitoto vinavyotaka chakula. Hey! Muda wangu ulikuwa na Mungu saa zote na wakati wote. Nilimsema Yesu pakawa kimya. Pakawa kimya. Unajua ilitokea nini? Nikaambia wiki ijayo unaendelea na semina ya vijana. Wiki ijayo unaendelea. Sasa semina ya vijana, lakini sio vijana wanaohudhuria, mpaka wabibi. Baada nikimaliza semina, Professor Sheila ananichukua kwa na gari yake double cabin. Anasema from today I will call you a professor. Ananiendesha, ananipeleka kule Sekei kule juu nilipokuwa nakaa kule. Ananiendesha mzee. Kumbuka 92 93 nilikuwa napita hivi, nitakaa na hawa jamaa. Shalom, unaona kama wazungu. Shalom, unaona kama wazungu. Anakuinua kutoka chini, anakuketisha na wafalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sifu Bwana, litumikie shauri la Bwana, muinue Bwana kwa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi unataka Bwana akuketishe na wakuu? Wewe lisifu jina la Bwana. Utakapomsifu Bwana utatoka kule chini tu, utaondoka kule chini. Acha kulalamika, acha kulalamika. Mimi pakitokea jambo zito na gumu ambalo hilo ni haki yangu kulalamika, yaani hilo unatakiwa kweli ulalamike, ulalamike hilo, ulalamike. Wanacheka. Tukimtukuza yeye tunaenda kumuona katika maisha yetu. Tukilinua jina lake tunaenda kuona ukuu wake. Anakaa katikati Ya sifa. Waibrania wana aina fulani ya sifa inayoitwa zamari. Zamari, Z-A-M-A-R kwa Kiebrania. Ni sifa ambayo ya kutumia kitu, haitumii mwanadamu tena, ni kitu cha ziada nje na mwanadamu. Umeshika chupa kama hivyo, umeshika gitaa, umeshika kinanda, umeshika ngoma, pu, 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 umeshika kinubi, ta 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 ta. Yani kitu ambacho yani unaona wanasema hivi ni ile hali ya kuona wewe mwenyewe hutoshi tena kumsifu Bwana, unaongeza kitu cha ziada, unashika kamtandio kama kadada yangu hapa Flora, kamtandio haka unafanya tu namna hii. Yani unaona wewe tena, glory to God. Yani wewe tena unaona bado hukidhi vigezo, kwa una extend mwili mwingine wa nje yako wa kumsifu Bwana. Unajua nilienda kule Yerusalemu, kule watu wanamsifu Mungu Bwana. Ukisikia the time of praise, kuna vimama utavikuta huku mbele vimeshika kitu kwa bendera tu. Hamjawahi kuona? Vingine vimeshika bendera tu, vingine kumsifu Mungu wewe. Sio hapa eti ni ngoma tu tupigwe tu wamekaa kule nini nini nini. Sifa ikiimbwa ni kazi. Uko tayari sifa ikiimbwa hapa iwe kazi? Ni kazi. Yaani watu ni kwamba mtu asema wakati wa sifa sasa watu wanajitolea kumsifu Bwana. Mtu anaona makofi hayatoshi, kichwa changu hakitoshi, anaona sasa ni wakati wa zamari. Ameshika kinubi chake. Kuna maisha yanaitwa mashufaa, mashufaa kwa Kiyahudi, mapembe ya wanyama, mapembe ya punda, huyo bu bu, ambao sasa hivi wao wanasifiwa wachezaji kule uwanjani. Mashufaa yanaitwa mashufaa. Ni bu, bu. Wengine wamama na vibendera vyao wanaenda, wengine na filimbi, wengine wanaruka. Yesu anasifu. Hapa tunabaki tu vimikono, ainuliwe Bwana wa mabwana. Tena hata makofi ni kazi. Mwingine sasa yani hata kutumia mwili wake hawezi tena. Katika jina la Yesu, mwambie mwenzako tu extend sifa. Wewe mwenyewe hutoshi, lazima tupige zumari. Sifa ambayo inafanywa na zaidi ya uwezo wa mtu. Ni ile unasikia Miriam alipovuka bahari ya Shamu, wakaona hawatoshi wao, wakafunga kanga viunoni mwao, wakachukua tari, matari na mazeze na mazumari, alafu mbele ya bahari wanaiona bahari hii hapa, mamiili ya watu yanaelea kule, magari yanaelea kule, hawaendi mbali, wanasifu pale pale. Na sisi Jumapili mbele ya kina Mama Ali, haleluya, mbele ya kina Baba Nurdini, mbele ya kila mzee Ngonyani, mamili yao yakielea, ya Bwana ni mtu wa vita, hilo ndilo jina lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, wakaanza kuimba, wakaanza kucheza, wakaanza kumsifu Bwana. Siku moja wana wa Israeli si wa manafiki Bwana, wakaimba, Sauli maelfu zake, Daudi makumi elfu. Mfalme vipi tena hao vijana? Sauli maelfu zake, Daudi makumi elfu. Jamaa sema hapana, mtakufa, mtakufa, mtakufa. Achana na kitu kinaitwa sifa. Ukimsifu Mungu anampiga adui yako hata bila kumwambia. Na ndiyo siri ya Lift Him Up Church. Ndio maana tukaitwa Lift Him, sio Lift Us. Ndio maana usikie Mungu waoke Bwana, unasikiaga hapa hivyo? Mungu waoke sio wa kawaida. Mungu wa Ibrahim na Isaka na Wenzangu wanaoshindana nao siku moja wakataka kuniingiza mahali pabaya. Akasema, bwana wewe sio wa kawaida, hebu tuambie, au una shetani fulani mwingine anayekuwezesha wezesha, mbona hatukuwezi? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nitakuwa na shetani. Sababu bwana, kwani wenzako si wana huyo huyo Mungu unayemtumikia? Mbona wewe king'anizi hivi, tupe siri yako kama una shetani mwingine. Nikamwambia tupe siri yako. Akasema okay. Nikawaacha siku hiyo, sikuwajibu. Nikaenda kwa Yesu. Nikamwambia umesikia? Kumbe mwenye nguvu inaonekana hapa Tanzania ni mwenye shetani. Wewe umedharaulika mbele ya hawa watu. Sasa waonyeshe wewe ulimshinda huyu jamaa miaka 2024 iliyopita. Waonyeshe. Na amewaonyesha. Zaburi 21:13.
Ee Bwana, utukuzwe kwa nguvu zako, nasi tutaimba na kuhimidi uwezo wako.
Sasa 57 ya Zaburi mstari wa 8.
Amka utukufu wangu, amka kinanda na kinubi. Nitaamka alfajiri. Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa. Maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni.
Anasema amka, kile kinanda anakiita utukufu wake kwa sababu ndicho kinachompigia Mungu kitu cha kumuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Andiko lingine, Waamuzi sura ya 5 mstari wa 3.
Sikieni enyi wafalme, tegeni masikio enyi wakuu. Mimi naam, mimi namwimbia Bwana. Nitamhimidi Bwana Mungu wa Israeli.
Yes.
Bwana alipotoka katika Seiri, ulikwenda vitani kutoka mashamba ya Edom. Nchi ilitetema,
Nchi ilitetemeka.
mbingu nazo zikadondoza maji.
Unasikia maneno mazito ya watu wanaomsifu Mungu. Si kweli kwamba nchi ilifanya ti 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 ti. Yaani kuna watu wanaongea maneno ambayo hata kama una adui yako pembeni atanyamaza tu.
Amen.
Tuache kumpa Mungu vineno vya kawaida. Unatendewa bonge ya kitu, unasimama hapa mbele, kwa kweli namshukuru Mungu nilikuwa tena huwa watu wakijaga pale kumshukuru Mungu, mimi ambaye wananishirikishaga mapito yao, naona hata yani kile alichoniambia sicho hichi anachokisema huko mbele. Yaani unakwambia, jamani ni kwa sababu tu siwezi kuongea, lakini kwa kweli Mungu amenitendea, naomba tu muelewe hivyo. Ukicheki mtu labda alikuwa analikasheshe hilo ambalo Mungu amefanya, basi lakini ngoja tu muelewe hivyo, Mungu tu amenisaidia. Yaani unashaka kuna watu wanaweza kuongea. Hebu rudia, unasema nchi ilifanya nini? Sasa huko mbele ya adui yako unasema Bwana alivyogeuza mateka, nchi ilitetema. Unaongea. Zipo sifa. Nataka tuwe na mamisamiati wiki hii, yani mpaka kina mama Ali wakiasikia wasinywe maji. Kanisa hili Grace ni kanisa ambalo mimi nasema na nasema kwa unyenyekevu, halina muujiza linalomdai Yesu. This church. Kama kuna mtu anabisha anyoshe mkono. Yaani miujiza tunaisoma kwenye Biblia hatumdai Yesu muujiza hata huyo, hata mmoja. We Ezekiel, siku moja mimi nilikuwa hapa naletewa katoto kamekufa pale. Neema Mavua anang'ang'ana akimbie nako hospitali. Nikamrushia kule, we mnaenda wapi? Rudini. Mnaacha hospitali ya rufaa mnaenda dispensary. Ndani ya dakika chache mtoto si alipona. Tunadai nini sisi? Jengo dogo siku moja, wanaokumbuka, mama mmoja ameletwa, mama Mtei, kipofu na mtoto wake, anatoka anaona. Tunamdai Mungu nini? Sisi sisi watu kumsifu Bwana. Yaani kila unapoenda Bwana Mungu wetu ni mkubwa, Yesu wetu ni mkubwa, Bwana wetu ni mkubwa. Tumsifu Bwana. Nimeona mambo ya ajabu, nimeona watu wakifanywa deliverance ambazo sio za kawaida. Na majina ya watu ambao nataka Jumapili nicheze. Kule Kenya walikuwa wanapambia wanasema turuke Kisayuni, turuke kidogo, turuke Kisayuni. Afu wanaruka namna hii. Turuke kidogo, turuke Kisayuni.
Hapo akapambia wengine kwenda mbele sema ngai wakwa ni munene, ngai wakwa ni munene, ngai wakwa ni munene, ngai wakwa ni ngai. Haleluya. Amen. Wanaimba wanatanuka. Jumapili na mimi nataka nipige ngai wakwa ni, nitanuke kidogo mbele ya Mama Ali. Kanyaga chini sema tutatanuka. Nilikuwa na majitu hapa yanaitwa Opola. Nayakumbuka. Kila siku hapo, wewe Opola, wewe Diogo, wako wapi? Amesimama mwanaume mwenyewe anaitwa Yesu. Glory to God. Wako wapi leo? Mwambie mwenzako tukimsifu Bwana hata yule mzee anayekufuatilia yule anakupisha. Anakupisha. Nataka tufike mahali tumtukuze Bwana. Ukipanda daladala, dereva anaambiwa kuna mtoto wangu yuko kwenye hili gari. Haleluya. Ndio maisha yetu hayo. Biblia inasema dunia ipo kwa ajili ya watakatifu waliopo. Yaani ukipanda ndege, taarifa zinafika katika ulimwengu wa roho na rubani anaambiwa hapa ndani kuna mtoto wa mzee amekaa. Sisikie amen. Ukienda hotelini kula chakula, tayari vijini jini na vipepo popote viambiwa kwamba sasa huu mlo unaopeleka kama ulikuwa umewekewa maagano na makafara kubeba nyota za watu, ameingia mtoto wa mzee, kiende kama chakula. Na hayo ndiyo maisha yetu. Nasema na hayo ndiyo maisha yetu. That is our life, brother. Habari zifike. Jina la Bwana libarikiwe sana. Habari zifike. Unakatisha mahali watu wajue unapita. Siku moja na nimetoka kanisani kuhubiri mahali, nikaenda nyumbani. Wadada wawili walikuwa wanapangisha ninapokaa, wakasema tumpikie pastor chai tumpelekee, kwa sababu nimehubiri mpaka wapiga vinanda wameanguka na magitaa yao. Uwepo wa Mungu, wameanguka na magitaa yao, kila kitu kimevurugika, ibada imetaka kuisha, ni saa 3 za usiku. Saa 3 za usiku nikasema naondoka sasa niende nyumbani. Watu wananena kwa lugha. Wale wadada wakanifuata nyuma taratibu, tukampigie pastor chai, amechoka. Wakaenda chemsha maziwa wao vizuri, unga nini na nini. Mmoja amekuja ameshika kikombe na tray, mwingine ameshika thermos. Wanaonga chumba changu, nafungua mlango, puu, na thermos zao, chai zikamwagika, puu, na chapati zao wakamwagika. Nikawaambia wewe upako unayekataa nisile kwa nini? Wakaanza kunena kwa lugha pale. Wakarudi kwa vyumba vyao. Siku ile sikula. Upako kanima kufanya nini? Kula chakula. Yesu ni mwanaume Bwana. Yesu ni mwanaume. Wangapi wataka uwepo wa Bwana uwe pamoja nao? Wangapi wataka uwepo wa Bwana utembee pamoja nao? Lisifu jina la Bwana. Mungu hasifiwi kwa jambo moja unalolitaka. Kabla ya kutaka, alikupa utashi wa kutaka. Msifu kwa huo utashi kwanza. Kuna watu hawajui hata waende wapi, wafike wapi. Humdharau Bwana kwa sababu hujala mchana. Hapana. Hapana. Maana kabla ya kula kuna testi unayo. Msifu kwa hiyo testi na shauku ya chakula. Kuna watu wapo hawana testi ya chakula. Wanapewa vyakula hawataki kula, wako hospitalini. Wakipewa wanatapika, hawana appetite ya kula. Kwa hata appetite inatakiwa umsifu Bwana. Yaani kile kitendo cha kujisikia kula ni neema. There is people ambao wanataka kula hawajisikii kula. Hawajisikii kula. Wanakula kwa matripu. Kwa uhitaji wako uanze na kumsifu Mungu kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua tuna mahitaji mengi, lakini hayalingani na yale tuliyofanyiwa. Cha kwanza tumsifu yeye kwanza. Tukimsifu yeye kwanza, atatenda mambo makubwa. Nyosha mikono yako juu.